Kwa heshima kubwa, ni bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kusalimia, lakini pia nitaenda moja kwa moja kwenye maswali yako. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina mtumishi.
Namsalimia kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Mungu Baba iwe pamoja naye na neno la Mungu likamtambulishe na akawe sawasawa na Mungu alivyomtambulisha.
Amina. Na natumaini umepata salamu yako. Moja kwa moja niende kwenye maswali ambayo uliweza kuuliza. Huyu anaitwa Loveness kutoka Kigoma, anauliza, je, kuna uhusiano gani kati ya utambulisho wa mtu na kusudi lake maishani? Huyu ni Loveness kutoka Kigoma.
Loveness anauliza mahusiano.
Kuna uhusiano gani kati ya utambulisho wa mtu na kusudi lake maishani?
Oh. Kwa jibu tu la jumla ni kwamba utambulisho unabeba kusudi.
Ndio. Utambulisho unabeba kusudi.
Ya hilo ni jibu la msingi, labda nitamsaidia kufafanua. Utambulisho wa mtu unabeba kusudi lake. Ndio maana kwenye kipindi kilichopita pia tuligusia hata mahusiano na connection. Kuna swali uliuliza pale la kichokozi, connection na mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo utambulisho unabeba kusudi. Utambulisho unabeba hatima ya mtu. Kwa hiyo utambulisho sio kitu cha kudharau hata kidogo. Nitatoa tu mfano mdogo wakati naendelea kufunua mengine. Wasikilizaji wetu na watazamaji watanielewa. Nenda kaangalie kilichompata Esau. Esau alitambulishwa kama mzaliwa wa kwanza. Na unapozungumza kwenye mambo ya rohoni, mzaliwa wa kwanza ni utambulisho. Na kuna haki za mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza. Yeah.
Sasa eiza wazaliwa wanazielewa au hawazielewi, ndio pale tunazungumzia kujitambua.
Hawazielewi.
Kwa hiyo Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza ambaye ni mrithi wa kwanza wa baraka. Tunaposema ni mrithi wa baraka za ubaba, haimaanishi wengine hawarithi, lakini yeye anakuwa ni shina la kutoka kwa baba, ndio lango kwa lugha nyepesi, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni limbuko. Sasa limbuko ndiyo linafungua vitu vingine kubarikiwa. Sasa nitakuja tu hapo kwenye utambulisho wa mzaliwa wa kwanza, alafu tutaendelea kufundisha.
Ndio.
Esau alitambulishwa kama mzaliwa wa kwanza, na yeye hakujitambua thamani ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Wa kwanza. Yeah.
Kwa hiyo ninapozungumza kujitambua na kutambulishwa, ninamaanisha, unaona, Esau aliposhikwa na njaa, kwa kuwa hakutambua thamani ya utambulisho wa mzaliwa wa kwanza, iliyobeba urithi, iliyobeba lango, iliyobeba limbuko. Wakati kwenye ulimwengu wa roho, nenda kasome, Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema mzaliwa wa kwanza, unamfananisha kama Yesu katika uzao wa kimbingu. Lakini Esau hakutambua. Alichofanya Esau alivyoshikwa na njaa, akauza uzaliwa wa kwanza kwa chakula, kwa bakuli ya dengu, akauza kwa Yakobo. Ni kitu gani kilitokea? Sasa ndio unauliza hatima. Nenda kasome. Mpaka leo Yakobo anatajwa katika Israeli, Esau hatajwi. Mpaka leo Waisraeli, Wayahudi wanaitwa uzao wa Israeli, yani uzao wa nani? Wa Yakobo. Ni utambulisho ambao Esau aliuza. Esau, wale wa Israeli leo wangekuwa wanatambulika kama uzao wa Esau kama asingeuza uzaliwa wa kwanza. Naona nakupa shoko kidogo.
Yeah.
Yakobo alipata ile nafasi baada ya Esau kuuza uzaliwa wa kwanza. Maana aliuza limbuko, maana aliuza urithi, maana aliuza nafasi, maana aliuza hatima. Kwa hiyo unaona lile kosa dogo la kutokujitambua kama mzaliwa wa kwanza ni utambulisho. Wewe ni nani? First born. Wewe nani? Second born. Wewe nani? Last born. Kwa hiyo alipopoteza uzaliwa wa kwanza, akapoteza na nafasi yake, Akapoteza na baraka zake, akapoteza na heshima zake. Kwa lugha nyepesi, hata ile roho ya mzaliwa wa kwanza aliipoteza, ikaenda kwa Yakobo. Sasa Yakobo akawa na mali mengi, akawa na heshima nyingi, akawa na jina kubwa mpaka leo. Unaposema sisi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Esau hatajwi pale.
Yakobo.
Alipoteza kwa kutokujitambua.
Kila kitu ni
Leo hii tungekuwa tunataja Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Esau.
sawa.
Kwa hiyo alipoteza hatima. Kwa hiyo mtumishi Loveness kutoka Kigoma aliyeuliza, jibu ni ndio. Utambulisho unabeba kusudi, utambulisho unabeba hatima. Kwa hiyo nimeanza na mfano. Sasa nitafundisha pia katika kuelezea ili kufungua zaidi.
Karibu.
Nenda ukaangalia utambulisho wa uumbaji ambao unazunguka hapo kila siku. Utambulisho wa uumbaji kwenye Mwanzo 1:26, Mungu akasema tumfanye mtu. Sasa utambulisho wa mtu ni nani pale? Utambulisho wa mtu ni mtawala, akatawale. Utambulisho wa mtu ni mmiliki, akamiliki samaki wa baharini, ndege wa angani. Lakini pia utambulisho wa mtu ni mzalishaji, wakazae na kuongezeka.
Ndio.
Unaona pale, hicho ndicho utambulisho unabeba. Kuzaa kwako kunategemea utambulisho wako, utambulisho wako. Kwa hiyo unaona hapo kwenye uumbaji, mtu anavyotambulishwa na kilichobebwa na huo utambulisho. Mtu mwenye mamlaka, mwenye madaraka, mwenye kumiliki, mwenye kutawala, mwenye kuzaa, mwenye kuongezeka. Mtu ni mtu wa kutawala, kumiliki, kuzaa, kuongezeka.
Nako. Amina.
Maana umebeba baraka. Ndio maana ukisoma tu pale sura ya 28 Mwanzo 1 akisema Mungu akawabariki.
Barikia.
Ule ni utambulisho. Hawa watu wanakuja mahala palipo barikiwa. Hakuna laana pale.
Hakuna.
Kwa hiyo utambulisho unabeba kusudi na hatima ya mtu. Lakini namba 2, twende tukaangalie utambulisho wa Yesu mwenyewe. Mwanzo kitabu cha Mathayo 1:21.
Mathayo 1 mstari 21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Huo ndio utambulisho, kwa sababu huyo ni malaika anatambulisha Yesu kabla hajazaliwa. Anamwambia Yusufu, sikiliza, mkeo amechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa sikiliza, Yusufu atazaa mwana wa hiyo mimba. Anamwambia nao utamwita jina lake Yesu. Utambulisho. Yesu maana yake ni nini? Muokozi. Jina lenyewe limebeba kazi. Yesu maana yake muokozi. Muokozi maana yake ni nini? Anayewatoa watu kunako mateso. Kwa hiyo lile ndio maana likaitwa jina lipitalo majina yote, kwa sababu kwa hilo jina watu wanaokolewa.
Yote
Kwa hilo jina vitu vyote vya mbinguni na duniani vinatii. Kwa lile jina la Yesu. Ndio maana mwambia kwa jina la Yesu toka, anatoka kwa lile jina linalookoa, linalotoa watu kwenye maumivu, linalotoa watu kwenye maangamizi. Lakini alitambulishwa na malaika kabla ya kuzaliwa. Anasema atawaokoa watu na dhambi zao.
zao.
Maana yake ni nini? Jina la Yesu limebeba hatima ya dhambi. Dhambi ipi? Iliyotutoa kwenye baraka zetu bustanini. Kwa hiyo jina la Yesu linakuja kuturudisha bustanini. Inatuokoa kutoka kwenye maumivu, inatuokoa kutoka kwenye dhiki, inatuokoa kutoka kwenye dhambi, kwa sababu dhambi imetuletea dhiki, dhambi imetuletea kukimbia Mungu, dhambi.
Kabla hujaendelea hapa mtumishi, bustanini, unaweza kufafanua vizuri bustani ni ipi? Kwa mfano kwa sasa hivi anaturejesha bustanini. Bustani kiundani ni nini hasa kwa sasa, kwa nyakati hizi tulizonazo sasa hivi?
Jibu ni jepesi tu.
Ndio.
Nenda kasome pale Mwanzo 2:15.
Mwanzo 2:15 nasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Bustani ni nini? Bustani ni mahala penye miti na matunda na mboga na mapumziko. Ndiyo maana yake. Hiyo ilikuwa ni reflection ya maisha ya mtu.
Anakaa bustanini, mahala pa mapumziko, mahala penye matunda, mahala penye kivuli. Ukisoma neno liko wazi. Neno likasema Mungu akamuumba mtu akamweka wapi? Bustanini. Wanyama walikuwa wapi? Nenda kasome. Wanyama walikuwa mwituni. Ndio maana akasema akaumba wanyama wa mwituni, ndege wa angani.
Mwituni.
Alafu mtu wapi? Bustanini. Wanyama mpaka leo wanaishi mwituni, ndege wanaishi wapi? Angani. Mtu anatakiwa kuishi wapi? Bustanini. Unaona nini pale? Ana majukumu pia tayari tuliorithi ya kulima na kutunza, lakini akiwa wapi? Bustanini. Mahala penye kivuli, mahala penye matunda, mahala penye pumziko, sio mwituni. Bustani hainaga miba. Hakunaga bustani ya miba duniani. Bustani na maua na matunda. Sasa unaona akalime na kuitunza bustanini.
Kuitunza.
Ni utambulisho wa maisha ya mtu. Sasa leo tunaishi maisha ya miba, yanatoka wapi?
Mwituni.
Mwituni. Kwa hiyo wanadamu wanaishi mwituni, hawaishi bustanini. Sasa Yesu alikuja kutuokoa, maana yake nini? Kututoa maisha ya miba, kuturudisha maisha ya bustani. Hata wakati Mungu anamtoa Musa, alimwambia nakupeleka nchi ya nini?
Ahadi.
Maziwa na nini?
Asali.
Alimwambia nakupeleka mwituni?
Hapana.
Hapana. Nchi ya maziwa na asali.
Asali.
Unaona declaration ya kinabii inavyotolewa kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaishi maisha sio yetu, lakini kwa sababu hatujitambui ndivyo tunasema tunamwachia Mungu. Lakini kwa sababu hatujitambui tunasema ndivyo alivyopenda Mungu.
Mungu.
Mungu amependa tuishi bustanini. Napenda mtu mmoja aelewe, ajitambue, harudi kwenye bustani yake, amrudi Mwokozi, atutoke kwenye maisha ya miba, arudishe kwenye maisha ya bustani. Maadamu nimempa Yesu maisha yangu, lazima nizungumze na mpanda miba. Maisha yangu yatakuwa ya miba, eneo langu litakuwa la miba, ibada yangu haitakuwa ya miba, imani yangu haitakuwa ya miba, chakula changu hakitakuwa cha miba. Uokovu unaturudisha bustanini. Ndiyo maana ya wokovu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utambulisho wa Yesu. Sasa unaona nini? Je, Yesu ni Mwokozi?
Ndio.
Kwa nini? Maana ndio utambulisho wake.
Kabla hajazaliwa.
Kabla hajazaliwa, kitu gani kimetuweka mbali na Mungu? Dhambi. Lakini kwa Yesu tunamuona Mungu. Kwenye Efeso 2:18, kwa yeye tunamuona Mungu.
Mungu.
Tunamuonaje Mungu wakati sisi ni wenye dhambi? Kwa yeye nani? Mwokozi Yesu amekuja kutuokoa wenye dhambi wamuone Mungu. Ndiyo utambulisho wake na ndiyo kazi yake na mamlaka yake iko hapo. Aidha una dhambi kubwa au ndogo, umezini, umelewa, umeiba, ni mjinga, lakini kwa utambulisho wa Mwokozi tunamkaribia Bwana. Efeso 2:18.